Milioni 4 mpaka milioni 5 faini. Yaani wanakutisha ili mradi ukatoe rushwa pale. Tunatoa rushwa kuanzia 200,000 mpaka 50,000 ndio upitishe gari. Hata hivi ninavyoongea sasa hivi, mimi naongea kwa ujasiri mkubwa, huwa siogopi. Lolote litakalokuwa achaliwe. Lakini nasema hivi, kuna rushwa kubwa inaendelea pale Migoli kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawaruhusiwi kuwa na leseni. Tunaruhusiwa tulipe ushuru na hapa tukaguliwe kama tumelipa ushuru. Lakini tukifika pale tunatakiwa tuwe na leseni na pasi mashine. Alafu ukiwaambia pasi mashine sina, wanakuambia wanataka mkulima anayeuza mkungu mmoja mmoja kule Tukuyu atoe naye pasi mashine. Mkulima mmoja mmoja anatoa pasi mashine katika kashakata ushuru kule Tukuyu. Hiyo ndio kero iliyopo pale Migoli, imekuwa ni kero kubwa, watu wanashindwa kuongea, wanaogopa. Mimi nasema naomba tufanye kitu kimoja. Tumemwandikia waziri wa fedha barua juzi, haijajibiwa. Watutolee aidha leseni tusiwe nazo, sawa, tulipe ushuru au tubaki na ushuru kama watu wenye hardware wanaolipa ushuru, wanaolipa leseni hawana mambo ya ushuru barabarani, ina maana kiasi kwamba hawana usumbufu wa aina yoyote. Kero iliyopo kubwa ni hiyo mheshimiwa, naomba tusaidie kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Nimeamua niwasemee.
Haya, wafanya biashara oye, usiondoke. Kuna afisa biashara hapa mkoa? Kama hayupo bosi wao njoo, mkuu wa mkoa kimbia hapa. Haya, kero hii hapo, tunaomba majibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu kiongozi, jambo hili bahati nzuri baada walipofikisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa chama alinipa. Nikawa nimewasiliana na mkuu mwenzangu wa mkoa wa Iringa kwa sababu Migoli iko Iringa. Mkuu wa mkoa bahati nzuri naye alichukua hatua za kufuatilia jambo lile kupitia watu wake wa mapato. Wakawa naona mbona jambo hili aliwahusu, sio halmashauri nayo kusanya hiyo hela. Baada ya kufuatilia ndio tukagundua kuwa kumbe ni TRA. Na bahati nzuri kabla hatujachukua hatua ya kuwasiliana na TRA, Mheshimiwa Makamu wa Rais juzi akiwa Njombe pia alipokea kero hiyo na akaagiza TRA walishughulikie na hiyo kero kwa wakulima na wafanyabiashara ishe. Mheshimiwa mwenezi, tukuahidi kuwa tutafuatilia kuhakikisha kama ambavyo imeelekeza kupitia TRA jambo hilo linaisha.
Haya, sasa mimi sinajua zega ilali. TRA nani yupo? Haya, huyu aliyepewa maelekezo ni TRA wa Iringa, na alipewa maelekezo na makamu wetu wa rais ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kakae pale, chukua simu yako, mtafute mkuu wa mkoa mwenzako, mtafute mtu wa TRA. Nikishuka hapa tunajibu. Karibu.